Sana 2005 za mambo ya udini na ukanda. 2010 ikaanza. 2010 na yes, na 5 kuja na 10 Dr. Slaa anagombania sasa, Dr. Slaa na Jakaya. Nimeandika kwenye nani yangu pale. Ikaanzishwa movement ambayo akina Lipumba wakaiunga mkono. Movement ya kitu kinaitwa kura ya maslahi. Kwamba huyu padri simpe kura Mkatoliki, simpe kura chama cha kanisa hiki. Ile kampeni ikafanyika. Mimi nikaongea bungeni baada ya uchaguzi. Nikasema jamani, tumemaliza uchaguzi lakini kuna makovu makubwa, haya mambo lazima yajadiliwe bungeni. Spika akanipa masaa siku 7 nilipeleka ushahidi. Nikamwambia no, siku 7 nyingi Madam Speaker Makinda, nipe 7 minutes. Baadaye wakamleta Lukuvi na mtu mwingine waangalie na nini. Wakaniomba, wakaniambia pamoja na IG wakati bana, ili jambo hatutaliuliza tena bungeni kwa maslahi mapana ya nchi, achana haya mambo. Zile ni kampeni, kulikuwa kuna mambo mengi lakini everything's gonna be fine. Nikasema okay, I'll do it. Na nikaambiwa na viongozi wetu wa chama vile vile. Tunakuja 2015 sasa. Tunakuja 2015, 2020. Kwanza ile baada ya 2010 pale kwa kuna maandamano, watu wanataka maandamano, katiba mpya. Baada ya kuona ile rigging election, kukawa na demand kubwa kabisa kubwa sana ya kutaka katiba mpya. Tukaanza movement za katiba mpya, Operation M4C, Operation nini. Ikaanza tena kelele, hawa wanampinga Jakaya kwa sababu Jakaya ni Muislamu. Tunataka katiba mpya, sio ya Chadema, sio ya Waluteri, katiba mpya itakayotoa tume huru ya uchaguzi ambayo mtu yeyote anaweza kashinda uchaguzi. Katiba mpya ambayo itampa mamlaka rais ya kuwa mwadilifu na sio kuwa overwhelmed na situation na akajikuta anapoteza sifa na heshima katika nchi. Zikaanza tena kampeni chafu, hawa wanampinga kwa sababu ina hii. Imekwisha pa CCM wao waendelea na kazi yao. Imekwisha pale 2010 kwenda 15 sasa. CCM kukawa na mgogoro mkubwa ndani yao. Wakamleta Magufuli. Wamemleta Magufuli, Chadema sasa mgombea wake akawa ni Tundu Lissu, Mkatoliki. No, Lowassa, Mluteri. Sasa wakaanza kampeni ya ukanda kaskazini, kwamba hawa ni wa kaskazini hawapaswi kupewa nchi. Kwa kukawa na kampeni ya ukanda dhidi ya ukanda. Unakumbuka Star TV zilivyotumika kule kanda ya Ziwa ambako kuna majority voters. Zikafanyika kampeni chafu sana Maria za ukanda. Chafu sana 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 sana. Sina muda wa kutosha kuelezea, nahitaji kitabu kikubwa kama Biblia. Baada ya hapo wanakwenda kwenye majukwaa, wanakwenda kwenye nini, wakaiba uchaguzi. Kuiba uchaguzi, siasa za Tanzania zikaanza kuwa chafu sana. Wakina Gwajima wakaanzisha makundi ya WhatsApp. Sasa wakijua pengine wana predict mgombea anaweza akawa yule yule, mgombea anaweza akawa Lowassa ama Mkristo. Wakaanzisha tena hapo wakaanza mpaka kampeni za Uluteri vs Ukatoliki. Uluteri vs Ukatoliki. Unasikia kabisa wanaongea. Sasa baada ya uchaguzi ule wameingia wabunge kwa wizi wengi, zikaanza za kujengwa maboma, siasa za ukanda, teuzi zikaanza kuzingatia ukanda ili kutengeneza focus ya 2020. Wakina Gwajima wakashikwa na magrupu ya WhatsApp, akashikwa na Wambura ambaye ni IGP sasa, wakati huo ZCO, yanahamasisha kutengeneza kingdom ya Sukuma ya kumsaidia Magufuli. Akashikwa Polisi wakasema tumemuonya, tumemwambia aache jambo hatari kama hilo, wakaonywa. Sasa tumekwenda, uchaguzi umekuja, umekwenda hapa katikati, unajua vurugu zote mara zilivyotokea, unafahamu jinsi ambavyo Magufuli mwenyewe alisema kaskazini subiri kwanza. Divide and rule. Divide and rule. Wakati wa Magufuli anaumiza watu, anatesa watu, tukaungana. Zanzibar na sisi tukawa tunasema sauti moja. Kwa mara ya kwanza Zanzibar na mainland wakawa wanasema sauti moja kuhusu uchaguzi, sauti moja kuhusu mateso. Tukafanyiwa fujo, watu wakauawa, watu wakatekwa, watu wakapigwa, watu wakafa. Kulikuwa hakuna sentensi moja ya masuala ya udini katika process ya miaka mitano 2015 mpaka 2020. Kwa sababu watu wote tuliungana against Magufuli. Alitesa Waislamu, alitesa Wakristo, alitesa Wapagani, alitesa Rastafarian. Magufuli tumekwenda naye mwaka 2020. Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki. Siasa ya ukanda ikashamiri. Na kabla ya hapo unaona alikuwa anafanya preparation ya kutengeneza pockets za kanda ya Ziwa. Ukiangalia teuzi unaona kuna kitu anatengeneza legitimacy na anatengeneza love, passion, sentimentals na watu wake. Unaweza kabisa ukaona alivyokuwa anapanga serikali yake. Yaani ukienda Magu kuna mtu ni kiongozi mkuu, ukienda sijui Shinyanga akawa anatengeneza kabisa, ana line up pockets ya kusaidia siasa za ukanda, huku akifrustrate kabisa shughuli za kisiasa. Sasa 2020 zikafanywa kampeni za ukanda. Mawazo kabla hajauawa aliambiwa unasaidia hao Wachaga watakupa nini? Wakina Mashinji hao wameondoka kwenda CCM kwa sababu ya tribal lines. Zikafanyika kampeni chafu mbaya. Kuna watu wamekuwa approached, viongozi wetu wengine wakubwa, bwana wewe hao Wachaga. Sasa hiyo ikawa inashindikana, lakini Magufuli anajitambulisha wale wa kaskazini. Yaani Chadema inatambulisha kwa wale wa kaskazini, wasubiri kwanza. Afu maneno anayoongelea kanda za juu, nyanda za juu kusini Mbeya. Divide and rule. Tukavuka pale. Kabla ya hapo, Maria, nitakukumbusha jambo moja. Tukiwa bunge la katiba,
Ndio.
issue ya serikali tatu ikawa iko very valid. Maria, unakumbuka tulikuwa wote mle ndani.
Nakumbuka sana.
Lukuvi Wakristo wakatumwa viongozi na mawaziri. This is bullshit, man. Wanaenda makanisani wanawaambia Waislamu wa Kristo kwamba msikubali proposal yoyote ya serikali tatu Zanzibar kuwa huru. Waarabu watakuja wanataka kutawala wa convert wa Kristo. Lukuvi ni waziri mwandamizi wakati huo serikali ya Kikwete. Serikali ni rais Muislamu, anaongoza kamati kuu na ni mwenyekiti wa chama na ni rais. Wakati huo Osman, mkurugenzi wa usalama wa taifa Muislamu, wasaidizi wake wakina Mombo, Selemani Mombo. Wakati huo nafikiri ni Saidi Mwema, sijui kama ni Saidi Mwema, nafikiri Maria alikuwa IGP, sio?
Ndio, Mwema.
Mwema, IGP Muislamu. Waziri wa serikali anakwenda kusimama kwenye mambari ya kanisa, anawabagua Waislamu, anawaongea vibaya Waislamu, anawaita magaidi, anawaita watu watakaokuja kuconvert kwa nguvu Kristo, Wakristo kuwa Waislamu. Lukuvi hakuwahi kusimamishwa kazi, na alikuwa jambo la siri. Video zile mpaka leo zipo. Usalama wa taifa, mkurugenzi wake IGP, yani manake unaongelea kamati ya ulinzi wa usalama ya nchi, wote walikuwa Waislamu, hawakujisikia vibaya Uislamu kusemwa msikitini, kusemwa kanisani, na waziri wao, waziri hajatolewa kazini. Manake nini? Manake that was a mission work.
Ilikuwa ni kazi ilitumwa ikafanya kufifisha mabadiliko ya katiba ambayo yangetoa uhuru kwa Wazanzibari na uhuru kwa Watanzania. Halikupigiwa kelele sana ile jambo, kidogo lilipigiwa kelele na Wazanzibari. Waislamu wa mainland, NEC ya mainland ya CCM, kamati kuu ya CCM haikuwahi kutoa statement yoyote kumkemea Lukuvi, na Lukuvi hakuwahi kuondolewa kwenye waziri. Maana yake hii kazi ya kuwagawa ili wafanikishe malengo yako yalikuwa ni maazimio ya chama chao. Tumekuja mwaka, nisema nikumbushe, mwaka 2020 chaguzi zimekwenda, Magufuli kaiba kura, bwana kamnyakua. Magufuli amefanya mambo yote hayo, Maria.
Ndio.
Kulikuwa kuna naweza nikadea kusema kwamba tulikuwa na ushirika mzuri sana wa kutafuta haki wakati Magufuli alipokuwa rais. Kwa mara ya kwanza Waislamu na Wakristo walianza kujua tunadanganywa na hawa, hawa ni wauni wanatudanganya hawa. Hawa ni wauni wanatudanganya hawa. Kwa sababu pale kila mtu alikandamizwa. Muislamu aliyeko jela akanyang'anywa fedha, Mkristo aliyeko jela akanyang'anywa fedha. Na itakuja kama hatutasanuka leo. Samia is not God. Katoka kwenye urais kwa kura ama kwa uzee ama muda wake ukifika. Tumwombee maisha marefu. Sasa imekuja Samia ameingia madarakani baada ya Rais Magufuli kufariki. Nchi katulia. Statement zake zikatoa matumaini kwa wafanyabiashara na hata kwa baadhi ya wanasiasa tukiwemo sisi na wengine mkoa mnatoa tahadhari. Sasa imekuja ishu ya bandari. Samia amefanya mambo mengi hapa katikati. Watu walimpinga na wakawa wanajibu hoja kawaida kabisa. Kulikuwa kuna elements za religious. Sasa imekuja issue ya bandari, very serious issue. Wanasheria wanasema, watu wanasema huu mkataba uwekezaji is not a problem, ila huu mkataba tunaona kama mmegive too much. Na Samia ni rais wa nchi, sio rais wa familia moja. Mme give too much, hebu rekebisheni 1 2 3 ili mtoe confidence ya sisi tunapata faida gani. Na tukatoa maangalizo, tukafanya mpaka research, watu wakafanya research ya Dubai World, wakafanya nini, wana present data, wana kesi na Djibouti. Unaambia hao wana problem na Djibouti. Kuna kesi zimeshaamuliwa Djibouti, wanadaiwa over $200 million. That's more than 500 billion Tanzania shillings. Ni zaidi ya bilioni 500 Tanzania shillings. Djibouti ni Waislamu. DP World inatoka kwenye nchi za Waislamu. Hawa sio hawa ni wafanyabiashara inapokuja kwenye biashara. Ndio maana mkipata nao tabu kwenye mkataba, hawa watu wanakwenda mahakamani, hawaendi msikitini man. Djibouti nchi yote ni Waislamu. Mkuu wa nchi ya Dubai na ya Emirates ni Muislamu. Hawa wamekosana kwenye mkataba. Hawa hawajaenda kufanya vikao msikitini kumaliza kasoro za makosa yao. Hawa watu wamekwenda mahakamani na wamekuwa awarded zaidi ya bilioni 700 ya Tanzania. Hawa ni wafanyabiashara, ni capitalist. Mnapokutana nao mezani kibiashara, tafuteni watu makini, msipeleke sketi za kina Kassim Majini. Minski. Hawa kina nani? Kina Lema, kina Maria wametumwa. Sasa zamani tulikuwa tukimpinga Magufuli, mlituambia tulikuwa tunatumwa na mabepari. Mabepari, mabeberu, mlikuwa mnawaita mabeberu wale wasela. Sasa mnatumwa. Nani? Hawa wa dini hawa. Sisi sio wa dini. Ila wizi ni haramu.
Rushwa ni haramu, kumwonea mtu ni haramu. Tunasema kuna shida. Zikaanza kutengenezwa forces sasa. Tukana, ukibandika kitu tukana, sema. Na watu wanasema hatuna shida na uwekezaji, ila kuna mambo ya kufanya corrections. Hebu yafanyeni correction yao mambo, and then things will be okay. Kwa sababu hawa watu ni wafanya biashara, hawa sio mashehe, hawa ni wafanya biashara na ni wajanja. Tukatoa tahadhari, hao wanaona miaka 200 mbele kwamba mafuta na exit, mafuta inakwenda kuwa sio strong commodities in the future, kwa sababu innovations ya alternative energy ndio sasa hivi iko kwenye peak. Mario, unaelewa mikutano yote, na unaona hao watu mpaka this year, mwaka huu COP28 inafanyika Dubai.
Ndio, ndio.
COP28 inafanyika Dubai. Unaona kabisa hawa wanaanza kujigeuza Waarabu kwenda. Umeona, nimeona ndege gani sio Neymar, ndege Neymar amekodishiwa ndege peke yake inamtoa wapi mpaka Saudia. Saudia wana change nchi yao kwenda kuwa athlete cities, wamebadilisha mpaka sheria. Saudia ulikuwa huwezi kulala hotelini na mke ambaye sio wa kwako. Ronaldo, sheria wameamend sheria kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa siku za usoni wa nchi yao. Utalii, wamekuja wananunua wanyama. Saudia wanatengeneza city over millions of dollars kwa ajili ya kufanya. Jamani, hawa ni wafanyabiashara, kuweni makini. Wanaanza kutuma forces na unajiuliza kama wananchi wengi wanasema this is not right, na huo mkataba hauna affiliation now, it's not your business, it's not your family business, it's not your deal, then why do you keep it tight? Kwa nini unaofanya kuwa tight? Kwa nini unaofanya kuwa tight? Kwa nini unaung'ania? Sasa angalia hawa waliotoa waraka, kwa mfano nani hawa TEC. TEC wanasema tulimuona rais kabla. Dr. Sholo amesema rais, tumeleta mapendekezo yetu na maoni yetu, tumekuja kwako tukiwa na BAKWATA na watu wengine. Tu baba, tunachokiona sio sawa sawa. Nasema jamani, hapa kuna shida kidogo. Hebu Mheshimiwa Rais, tupe matumaini, tupe peace, ili watoto wetu wasije wakasema tulikuwa na wazazi wajinga na wababa wajinga kati ya mwaka 2020 mpaka mwaka urema. Sasa imesemwa kukawepo. Mimi nikaona mapema sana, na nilipoona mapema nikakemea mimi hili jambo kwenye mkutano wa Temeke. Nilipokemea jambo alinishambulia sana. Unajua Maria, nikikwambia utaamini. Unajua Maria, kuna sawa mimi wasifungui clip kabisa ambazo ni toxic.
Ndio, ndio.
Kabisa kabisa, ni kwenye nimefika kwenye hiyo level yani. Kwa hiyo ndio nilikuwa naona wamekutukana, wamesemaje? Okay, it's okay, time will tell. Time will tell. Sasa nafikiri mimi Jakaya, ukiniuliza mimi Jakaya hajauongea nani, hajaongea kwa sababu ya tamko la TEC. Ukiniuliza mimi Jakaya anaogopa kwamba jamani tunakuelekea sio sawa, kwa sababu waliona, wameanza kuona from the beginning kwamba watu wanatafuta defense, wanatafuta caveat ya udini ku protect his interest. Sasa unajiuliza kama dini ingekuwa ni msingi kabisa, ule mkataba ama yale makubaliano yamekuwa ratified ndani ya bunge kwa 80%, kwa 100%. Lile bunge lote ni Waislamu. Na madhara yake hizi kelele nini? Madhara yake na mkakati wake unamaanisha nini? Hii sio bahati mbaya. CCM wanaanza kujipanga na uchaguzi wa mwaka 2025 kwa kutumia pockets za kidini. Yaani wanaanza kuandaa mazingira ya uchaguzi wa 2025 wamliwe na dini. I can guarantee you hicho ndicho wanaanza kukipanga sasa hivi.
Na ndio maana hawawezi kusema chochote, watakaa kimya, kwa sababu hii wana organize wao, wanatengeza mikakati wao, kwamba wanajiuliza. Na nilisema mwanzo kabisa, wanasema uchaguzi hali ilivyo sasa ni mbaya kuliko wakati wowote. Tutafika Disemba pengine mafuta yakiwa 5,000, dola hakuna, importation ita decline. Maana yake vitu vitapanda bei, inflation itakwenda juu, chakula kitakuwa ni ghali kwa sababu mafuta yatakuwa ni ghali. Tunafanya nini? Wa divide wa rule. Wakristo na Waislamu mlioko hapa mnaonisikia, mimi sio mbunge, mimi sio mwanaharakati wa haki na kweli kwa sababu eti nataka kura. No, not me. Not me, man. Not me. Not me. Not me. Not me. Not me. Not me. Na kuniwazia nilisema kwamba ninachokifanya nakifanya kwa sababu ya 2025, una undermine sana my potential yangu. Sana. I can be a very good singer ili kupeleka message. I can play guitar ili kupeleka message. I can learn how to play keyboard ili kupeleka message. Mimi nataka kuparticipate mabadiliko ya nchi yangu by any means necessary. Being an MP was a platform, lakini hainifanyi eti baada ya kuniibia kura iniondoe katika uwaji. Kwa hiyo nikisema ukweli siogopi, siogopi, siogopi matokeo yake kama ni ukweli. Siogopi matokeo yake, siogopi. I can test my blood for the sake of truth. I don't fear anything. So Waislamu na Wakristo mlioko hapa mnisikilize. Umasikini mlionao, hali mbaya mlionayo ya watoto wenu na hali mbaya mtakayokuwa nayo ya wajukuu wenu haitaamliwa na dini zenu, itaamliwa na serikali iliyoko madarakani na mipango yake pamoja na sera yake. Wote nyie ni majority, mna numbers ya kudecide vote. Waislamu mna namba, Wakristo mna namba ya kudecide vote. Na ndio maana mara zote wametumia dini hizi mbili kudivide and rule. Msiposhtuka mkaona kuna watu wanafikiri sisi ni wajinga kwa kiwango cha juu na kwamba wanaweza wakatumia our numbers kufanya manipulation, CCM itatawala miaka yote, na sisi bila kujali dini tutaendelea kuteseka. Ndio maana sasa hivi aidha ni Muislamu, ni Mkristo, ni Chadema, ni CCM, ni CUF, ni ACT, una special price ya mafuta Shell kwa sababu wewe ni CCM ama kwa sababu wewe ni Mkristo. Consequences za utawala mbovu zinakwenda beyond fikra na thinking ya imani ya dini na imani ya chama chako. Chakula kupanda bei hakitafungua bei kwa sababu umevaa kola ya kichungaji. No. Mtoto wako hataenda university kwa sababu wewe ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni CCM, kama una pesa ya kulipa ada. Kwa mazingira ya nchi mazuri yanatengenezwa na jamii ama familia ya nchi ambao ni umma ambao utakataa kuwa divided katika masuala ya itikadi, masuala ya dini, masuala ya ukanda. Mnaungana pamoja na kumtambulisha adui wenu mmoja ambaye ni Chama cha Mapinduzi mbele ya umma. Hatuwezi, mimi siwezi kutetea haramu ya mchungaji wangu kwa sababu eti mchungaji wangu alinipa sakramenti ama mchungaji wangu ndo alinipa kipaimara. I cannot do that. Na ndio maana hata nilipofika Arusha nikaona kuna mtu anaitwa Nabii sijui Odevi anazingua, nilimpelekea za uso. Wakaniambia mheshimiwa, huyu ana watu watu hapa. Nikasema I don't care. I don't care.
Sijali. Wewe nabii umekosea, mimi nasema una watu kimpango wako. Nimeongea ukweli, it's okay. Sasa nyinyi Wakristo na Waislamu mnatumika kila mara. Wakristo mlitumika sana kuumiza mageuzi wakati CF inakuja juu. Sasa mkakati mwingine umeanza. Mkakati mwingine umeanza. Na wakimaliza wana utaratibu wao ndani ya chama chao. Religious thinking, religious thinking. Siasa ya tafakari ya ubaguzi. Miaka hii akimaliza Muislamu, miaka hii anakuja Mkristo. It's about quality for someone to be the president, no religious. I mean, utawala wa nchi sio spiritual things. Utawala wa nchi ni uadilifu, uwezo, nguvu, thamani, upendo na wajibu. Ukiwaona hata wanapopanga chama chao, mawaziri wao wakichagua Mkristo wanachagua Muislamu, wakichagua kaskazini wanachagua kusini, wakichagua Nyasa wanachagua Arusha. Wanasema tuna balance. Ubalance serikali kwa kuangalia pockets za kimkoa, una balance serikali kwa kuangalia skills ili watu waweze kuperform na kutengeneza nchi. Ndio maana nchi nyingine zina hunt brain hata nje ya mipaka yake. Nje ya mipaka yake. Kuna wakati governor wa Central Bank ya England alikuwa ni Mkanada, sababu he was a brain guy, kusimama kwenye Central Bank kuleta transformation kwenye finance. Sasa nyie Wakristo na Waislamu wametumika sana, wote wametumika, mashehe wametumika, wachungaji wametumika. Nimeona tamko moja la watu wanaitwa manabii, tamko la manabii. Tamko la manabii linasemaje? Wale it's organized. Sasa wanaofanya huo mkakati hao ndio wanatengeneza udini, wao ndio wanatengeneza udini sasa, kwamba hawataki tuwapinge. Wapingi teki kwa kutengeneza forces za kuongea against wao, unawapinga teki kwa kujibu hoja. Hoja, na mimi nilijua leo mama angejibu hoja Rais Samia alipokuwa kwenye platform ya KKT, angejibu kuhusu yote ambayo teki wameyasema. Sasa nimaliza kusema Maria kwamba napata wasiwasi sana tunaongozwa na watu wa aina gani. Hawaoni nchi inakoelekea. I can guarantee you. I can guarantee you. Watu wamefika kwenye tipping point. Maisha ni magumu. Na maisha yanavyozidi kuwa magumu, hali ya usalama itakuwa ni mbaya sana. Hali ya usalama itakuwa ni mbaya, watu watapoteza matumaini, watakuwa hawana kitu cha kupoteza. I'm worried kwamba tusipokuwa na viongozi makini wa kuona risk ya hizi initiative hizo wanafanya hizi initiatives. Wewe unafikiri kwamba tech inatoa statement nchi nzima? Nimeangalia Mwananchi ilivyoandika, nimeangalia magazeti yalivyoandika. Unaona kabisa kwamba mhariri labda alikuwa ni Nape, ama hizo habari kaandika Nape. Unaona strategy inakwenda mpaka, na wanajua hao watu. So, okay, this is what you're doing. Okay, sawa, basi itasomwa mpaka kwenye viomseli vyetu. Huu haraka utasoma mpaka kule. Sasa mnapo wao wanasema tunataka hizi mambo haya yarekebishwe. Sema kuna hawa wanampiga kwa sababu sasa mwenye bandari sasa hivi ni Karamagi, Tixi. Ni Karamagi. Karamagi ni Muislamu. Sasa teki wanataka kama teki ni wa kama teki ama watu wote wanaopiga kelele ni kwa sababu ya udini. Sasa sisi tunataka nani? Tunataka Karamagi. Tunataka Karamagi awe na hiyo tenda, awe na hiyo kazi. Sababu Karamagi ni Muislamu. Yaani mwenye hiyo kazi sasa hivi ni Muislamu. Kama issue ingekuwa ni udini, kwa nini watu hawajawahi kusema kuhusu Muislamu? Kwa nini watu hawajawahi kusema kuhusu Muislamu? Issue ni maslahi ya mkataba yanaondoa wajibu wa nchi katika kuprotect interests za watu wake. Sasa my dear sister Maria, Kuna kitu kinaitwa divine confusion. Divine confusion kwamba unapigwa upofu kiungu. Ndio ile kwamba things fall apart, yani kila kitu kinaanguka. Iko siku hiyo, siku ikifika, Waislamu wanaosikia sasa na Wakristo wakajua wamekuwa wakitumika kwa sababu ya numbers. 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 Na kwamba wamekuwa wakitumika vibaya ili kusaidia interest za chama tawala. Kwa sababu kama unasema Chadema ni chama cha Wakristo, na Mwigulu anataka kwenda mbinguni, Pinda anataka kwenda mbinguni, nani, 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 wote wanataka kwenda mbinguni, maanake wangekuja kwenye kanisa lao. Wanaosema hivyo maanake kama ni Wakristo, maanake ni propaganda kwa Waislamu, na nyie mnakubali kwamba it's okay, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Siku tukistuka tukasema no, hii njia mmeitumia kwa muda sasa. Mbona Zanzibar Rais Muislamu, mgombea urais Islam Maalim Seif aliibiwa kura na tume ya taifa ambaye wengi ni Waislamu, na rais aliyeko madarakani? Kwa nini Muislamu Hussein Mwinyi akuona haramu kuiba kura ya Muislamu Saifu? Kwa nini mwenyekiti wa tume Muislamu hakuona shida? Ukishaanza kuwa na tafakari kama hizi, unasema hapa hakuna cha udini, hapa kuna uhuni wa divide and rule. Inapokuja kwenye madaraka hawa hawajali dini. Inapokuja kwenye madaraka hawajali dini, hawajali dini. Ndio maana Samia alivyokuwa na Magufuli, alimwona Magufuli anatesa watu, anazalisha watu, anaumiza watu, ikiwemo yeye. Mama aliumizwa sana. Anaweza asiwe ameumizwa physical, lakini kisaikolojia aliumizwa sana kama makamu wa rais. Uchaguzi uliibiwa. Rais Samia hakuona ni haramu Magufuli, Mkristo Mkatoliki, kuwa rais kwa wizi. Mnataka kutuambia nini leo? Hiyo haramu inakuwa wapi? Tunaposema no, hii haifai. Where is haramu? Haramu iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Lipumba wakati alikuwa akiibiwa kura huko nyuma, aliibiwa na nani? Ndugu zangu Wakristo na Waislamu, hasa wale wa chini sana ambao hamna namba za simu za rais, waziri mkuu na wengine, CCM hawajui dini yoyote. Na kuambia tena, Qur'ani ama Biblia ingekuwa inaandikwa, ingeandikwa na usiwe CCM. Yaani zile amri 10 za Mungu zingekuwa zinaandikwa, ingeandikwa usiwe CCM. CCM ingetazamwa kama dhambi nyingine, kama vile usiue, usiibe, usizini, usishuhudie jirani yako uongo na usiwe CCM. Hawajui dini yoyote hao. Na wakitamka dini ni kwa sababu wanataka dini wasaidie kufika madarakani. Na baada ya hapo matendo yao, mambo yao, tabia zao zote ni tabia ambazo sio muafaka. Maria anasema asante kwa muda mrefu nimetumia, lakini nilikuwa na kiu ya kufanya nasi kwa kina. Sidhani kama nimefanya vya kutosha, kwa sababu nimetafakari sana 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 jana usiku. Nikasema nikipata nafasi angalau nitaongea haya ili angalau kufanya watu waone kwamba mwisho wa kutumika ni sasa. Niwaombe Waislamu na Wakristo, mashehe na wachungaji, taifa letu linataka mwelekeo mpya wa kiutawala, linataka katiba mpya, linataka tume huru ya uchaguzi. Msiwe sababu ya kutokuona ukweli na kuusimamia. Jaribuni kubusu ukweli na haki ili muweze kusaidia nchi yetu. Lakini vile vile taasisi zote za dini ambazo ziko nchini sasa, kila wakati mkiona uovu unatokea, kemeeni. Uovu ukitokea wakati wa Mkristo na wewe ni Mkristo, kemea. Uovu ukitokea wakati wa Muislamu na wewe ni Muislamu, kemea. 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 Kwa sababu kuna siku mambo yatabadilika. Ukukemea wakati Muislamu ni rais ama ni kiongozi, atakuja siku moja Mkristo atakuonea, Wakristo watakaa kimya. Msiache karma ikafunction kwenye maisha ya nchi yetu. Watoto wetu watalaani uwepo wetu, watasema bora usiku ule niliozaliwa na ule baba, ule usiku mama yangu angeumwa. Kemeeni. Na ndio unaona kuna pressure kubwa, kwa sababu wakati wa Magufuli vile vile kuna mambo mliyakemea polepole. I'll be honest. Kuna mambo mliyakemea polepole. Mliyakemea, kuna mambo mliyakemea polepole kabisa. Teki kuna mambo mliyakemea polepole. KKT kuna mambo mliyakemea polepole. Anglikana wao, Kabudi alikuwa kule ni mdhamini wa kanisa. Waadventista, sikiliza, nendeni mkasome ile quotes ya Martin Niemöller. Unapokaa kimya wakati mwenzako ananyongwa, kuna siku utahitaji sauti yake. Kuna kitu sitaki kusema hapa na nitaenda kusema eneo, ndio nilikuwa mimi, Zitto na Hussein Bashe, tukapewa list ya watu wameumizwa sana na wengine wameuawa zaidi ya 200. Nikamwambia Hussein na Zitto, Dodoma hoteli, Zitto atakumbuka, ina Dabasha, anajua hii kitu, anajua. Tukaumia. Kama nikasema mimi nitasema tuvizie Zungu awepo pale, na ilikuwa inahusu Waislamu. Zungu awepo kwenye kiti kama mwenyekiti wa bunge. Nikaenda ndani ya bunge nikasema nina majina haya, nina watu hawa zaidi ya 200. Tukapanga mkakati. Hussein wewe utaunga mkono, Zitto utaunga mkono, mimi naenda kulianzisha. Twendeni bungeni, twendeni bungeni. Hebu Zitto cheki nani yuko bungeni jioni, akasema ni Zungu. Okay. Na kwa sababu hii issue inahusu Waislamu, Zungu ataipiki haraka. Nilizuiwa kuongea ile issue ndani ya bunge, na badala yake nilitaka kupewa kesi ya treason. Nikakimbilia ubalozi wa EU. Nilikuwa natetea Waislamu, mimi ni Mkristo. Hakuna mbunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametetea mashehe walionewa kama mimi. Wakati mashehe wako jela, wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawakuwahi kuongea. Zaidi ya mashehe 500. Zaidi ya mashehe 500 walikaa kimya. Mimi nilipiga kelele usiku na mchana, na hakuna hotuba yangu sijawahi kuweka jambo hilo ya maonevu, maumivu. Hatufanyi haki kwa kuangalia dini ya mtu, tunafanya haki kwa kumwangalia binadamu. Niwaombe sana Waislamu na Wakristo, dini nzuri ni haki juu ya wenzako. Maria, nakushukuru sana.
Shukran sana Lema, na swali hapa kidogo alafu na Mshabaha pia. Mi swali langu ni kuhusiana na Askofu Shoo. Nimeona kuna watu ambao ni kama wamekerwa na aliongea, wanasema ni kama amecompromise. Kuna mtu pia amenitumia anasema kwamba yeye anatamani ahame kabisa dini kwa leo kwa yale ambayo yametokea hapo kwa KKKT. Unafikiri kwamba labda ujumbe haujaeleweka au labda askofu ametumia wanasema diplomasia ama kweli hajapeleka ujumbe vizuri? Wewe unachukuliaje? Kwa sababu nimeona kuna mixed message.
No, actually kwanza nimemsikiza Askofu Shoo mara nyingi sana kwenye ile leo pale.
Ndio.
Actually amepeleka very strong message. Very strong message. Anasema Kanisa halina ugomvi na wawekezaji, sio na DP World. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi tumeshakuletea maoni yetu na mawazo yetu juu ya jambo hili, tuna matumaini utayafanyia kazi. Maria, hiyo message ndogo kwa askofu, kwa rais.
Sio ndogo, labda tu kusaidia, maana naona kama watu hawakuelewa
Alafu kumbuka Maria kumbuka wamemwalika rais kama mgeni rasmi, lakini askofu bado akawa bold, akawa imara, na anasema bana, tunapowaambia ukweli msituambie tusichanganye dini na siasa tunapowakemea. Anasema bana, sisi tulishakwambia letea mambo yetu na tumeshakwambia mambo yetu. Kwanza ana Shoo anamwambia rais kwamba we are not organized as a Christian kukupinga. Sisi ni taasisi mbalimbali za Kikristo ndani ya nchi. Katoliki wamekwambia na sisi tumeshakuletea kwa staili yetu na tunatumaini utayafanyia kazi. Sasa kama Shoo anamwambia tunatumaini utayafanyia kazi, maana yake si hajayafanyia kazi.
kabisa kabisa.
Bunge si limesharidhia mkataba ule? Sasa kama bunge limesharidhia mkataba, alafu Shoo anamwambia tunatumaini lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunapowakemea, kuwaonya, kuwashawishi, kuwafarini, msituletee habari ya kwamba tunachanganya dini na siasa. That was a brutal message. Sema watu wetu kwa sababu ya sasa hivi hasira walionayo. Na ukitaka kujua CCM wako desperate, wanakatakata vikitu. Yaani wanakatakata, wanakatakata, wanaunga. That's desperation. Lakini ukweli ni kwamba amemwambia sisi KKKT hatukubaliani na mkataba. Ndio sababu tumekuja kukuona, kukuletea malalamiko yetu na tuna matumaini utayafanyia kazi. Actually kimsingi Shoo amepeleka message ngumu lakini kidiplomasia. Kuna wakati ni muhimu sana kudigest kujua hii message ilikuwa na maana gani, lakini ukweli ni kwamba Shoo amefanya kazi nzuri sana kwa niaba ya umma wote wa Tanzania na hakuwa muoga, lakini vile vile ametumia busara ya hali ya juu kupeleka message kwa sababu rais alikuwa mgeni rasmi wao. Sasa rais kama asipowafanyia kazi yale, KKKT na wao na vikao vyao, pengine wanatoka na waraka. Lakini vile vile it's a very good message kwamba listen, we are not organized as a Christians kukuataki, we are organized. Sisi kama taasisi pia tumekuletea mapendekezo yetu. That's how the different way ya kufanya kazi katika nchi. Kwa hiyo Maria, niseme tu kwamba Askofu Shoo amepeleka message ile ile kama uliopeleka Teki, ile ile kama tunapeleka sisi, lakini alipaswa kuipeleka kwa lugha ile na kwa ufasihi zaidi, kwa sababu vile vile rais alikuwa ni mgeni rasmi pale kwao, na ndio maana rais naye akawa mjanja sana. Sasa mimi nasikia mambo mengi lakini sitajibu. Sio hata jibu, kwa sababu anaona kuna hoja. Sasa pale rais ukisema ninajibu, unatakiwa ujibu hoja. Sasa unajibuje hoja? Kwamba mkataba una limit hauna limit. Unajibuje mkataba hauna limit, unajibuje? Kwa rais naye akawa smart na wise, akadivert. Mimi naamini kabisa kama CCM wanafikiria nchi hii ni kubwa kuliko wao, wataenda kufanya reflection namna gani ya kuweza kurekebisha mambo yanayolikabili taifa letu kwa sasa. My dear sister.
Shukran sana Mshabaha, kuna kitu ulitaka kurekebisha hapo haraka?
Kwa haraka haraka nadhani Lema amepitwa na moja ya video. Ile video ya manabii imekanushwa, ilikuwa forged. Kwa hiyo wale waliotoa ile video na waliotoa ule waraka ni wa uongo. So ofisi yenyewe rasmi ya hao jamaa wamesema wahusiki na hawajatoa huo waraka huo wa manabii. Lakini kuna kitu kimoja okay.
Na endelea Saba, endelea.
Kuna kitu kimoja hapa kwa mara ya kwanza nitakufact check kidogo. Brother Lema.
Ndio.
Askofu Shoo amemwambia Rais Samia kwamba umetumia hekima sana kukaa kimya, endelea kukaa kimya. Kwa hiyo hiyo swala la kuchunia wananchi ni mkakati au ni hoja ya Askofu Shoo, yeye ndio ameipalilia kwa Rais Samia, na nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha hotuba yake yote ikaonekana ina changamoto kwa sababu pia amemwambia Rais Samia ni chaguo la Mungu. Kumbuka haya matatizo na pia akazungumza kwamba kuna udini kwenye swala la bandari, kuna watu wanalitumia vibaya. Kwa hiyo kuna shida kwenye kauli ya baadhi alizozitoa Askofu Shoo, na ni kama ametoa kopi ya Rais Kikwete. Ukienda kuifuatilia vizuri kuna template ya Kikwete aliyoisema ameisema Askofu Shoo pia kwenye hiyo nani. Ni hayo nitaka kuongezea.
Okay, asante Mshaba, asante sana.
Okay, asante, asante Lema. Kama kuna kitu unaona kwamba ipo.
Kwanza.
Ongea kafu. Dada
Yes, shangazi ananilea.
spika, Shangazi Maria, spika wetu, jambo.
Ah, sijambo, hali yako vipi shangazi?
Ni si jambo, lakini leo kidogo na changamoto tu ambazo na nilikuwa naomba kama nitaongea jambo moja tu kidogo, alafu ni pengine sitakuwa na muda wa kuongea kama siku nyingine kwa muda huu kama utajali, kwa sababu na kwa sababu tunazungumzia si waraka za
Sawa, karibu. Sawa, karibu. Tamko au waraka.
taasisi za dini au